Afisa viwango kemikali kutoka ZBS ndugu Tahir Khelef Ali amesema kuzalisha bidhaa zenye viwango kutasaidia kuteka soko la biashara ndani na nje ya nchi. Amesema hayo huko Mtoni, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, alipofika katika viwanda hivyo kwa lengo la kuwapa mafunzo ya kuagiza na kuzalisha bidhaa zenye viwango vinavyotakiwa. Pia amesema kuzalisha bidhaa zisizo na ubora kunaweza kusababisha madhara kwa mtumiaji.
Tukizalisha bidhaa, nyinyi mtazalisha viatu hapa na vitu vingine, maana mkifuata viwango vinavyosema, mkizalisha as per specifications zinavyotaka, maana soko la ndani litakuwa pamoja na soko la nje litakuwa pia. Mtasafirisha bidhaa kwenda nje ya nchi na kuuza kule bila matatizo yoyote yani. Lakini pia kukua kwa uchumi wa nchi kutokana na kukua kwa biashara. Uchumi kwa sababu biashara ya ndani na nje ya nchi ikikua, na uchumi wa nchi utapata kukua. Nyingine ni kuitangaza nchi kimataifa, kwa sababu tutakuwa tunazalisha bidhaa zilizo bora, kwa hiyo nchi itapata kujitangaza kimataifa. Nyingine ni kupunguza gharama kwa mtumiaji na mtengenezaji au mtoaji huduma. Athari za kutumia bidhaa zisizo na viwango. Ya kwanza ni kuhatarisha maisha, usalama, afya na usalama kwa watumiaji. Kwa sababu ya mwanzo kule umuhimu wa viwango tumesema ni kuhakikisha usalama wa mtumiaji na kulinda mazingira. Sasa kinyume chake, maana kama tutazalisha bidhaa hazina kiwango, basi tutahatarisha maisha, usalama na afya na usalama kwa watumiaji wa hizo bidhaa. Nyingine hupelekea magonjwa yasiyo ya kuambukiza kama vile saratani, shinikizo la damu na sukari. Endapo tutazalisha bidhaa ambazo hazina viwango, basi magonjwa haya yatakuwa ni nyemelezi kwetu sisi, kwa sababu tutakuwa tunatumia bidhaa ambazo ni substandard. Na ya mwisho ni kurundikana na kuzagaa ovyo kwa bidhaa au takataka zitokanazo na bidhaa zisizokuwa katika viwango. Kwa sababu kama mnazalisha kwa bidhaa ambazo hazina viwango au kama mnaingiza bidhaa ambazo hazina viwango, sisi tunakuwa tunazikamata kama ZBS, tunazikusanya. Kwa kutakuwa na ule mrundikano wa bidhaa ambazo substandard. Baadaye tunaenda kuangamiza, maana tutakuwa tunachafua mazingira.
Naye fundi na mbunifu kwa upande wa kiwanda cha nguo Fundi Benu amesema ujio wa ZBS kumewapa njia ya kuzidi kuzingatia viwango katika kuzalisha bidhaa sambamba na kuahidi kuzalisha bidhaa zenye viwango zaidi.
Naitwa Juma Beno na pia design wa hichi kiwanda, kwa sababu sisi hatuzalishi vitambaa. Kazi yetu ni kununua vitambaa au material yoyote ambayo inahitaji yule mteja. Kwa hiyo mteja anapokuja, ule ubora sisi tulikuwa hatuutumii au tulikuwa hatuujui, lakini kwa sasa manake tayari kiwanda kitakuwa kimeshatambua umuhimu ya matumizi ya material yoyote ambayo inayoingia ndani ya kiwanda hiki. Kwa kabla hujakifanyia kazi ili kuwafika walengwa au walaji wa kile kitu, wajibu wetu ni kuwafikishia wataalamu ZBS pamoja na hawa watu wa kemia mkuu. Sisi sasa hivi tunawaahidi kutoa ubora unaotakiwa, kwamba tumeyapata yale ya msingi ambayo tulikuwa hatuna, sasa hivi tuko na ubora wa kutosha zaidi kwa kile kitambaa ambacho labda kitakuwa kinaletwa au material yoyote ambayo itakuwa inaletwa, tunajua tutumie vipi na ina ubora wa kiasi gani, na mtumiaji na yeye atafaidika namna gani. Kwa hiyo tutampa maelekezo sahihi kulingana na ile kazi jinsi ilivyo.
Mafunzo yaliyotolewa na ZBS kwa watendaji wa viwanda vya idara maalum za SMZ ni matokeo ya ziara ya watendaji wa viwanda vya idara maalum za SMZ kwenda ZBS kuomba mashirikiano.